Yanayozalishwa kwa sasa katika manispaa yetu ya Tabora ni wastani wa lita milioni 19,500,000 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko hili la maji safi pia linapelekea ongezeko la uzalishaji wa maji taka, hasa ukizingatia kuwa 80% ya maji safi yanayotumika katika familia hugeuka kuwa maji taka, na hivyo uzalishaji wa maji taka kwa manispaa ya Tabora kwa sasa umefikia au unakadiriwa kufikia lita milioni 15,600,000 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, unapotumia maji masafi tunafahamu kabisa hayo maji masafi zaidi ya 80% yanabadilika kuwa maji machafu, kwa lazima yapate njia ya kuya treat. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtandao wa maji taka katika manispaa ya Tabora umejengwa sehemu ndogo sana na hasa maeneo ya mjini kati, na hivyo ni 8.4% tu ya wakazi wa Tabora ndio wanapata huduma ya maji taka ambayo yanakusanywa na mabomba. Ili kuboresha mazingira ya manispaa pamoja na afya za wananchi, serikali kupitia Wizara ya Maji imetoa kibali kwa TUWASA kujenga mabwawa mapya makubwa ya kutibu maji taka yanayokusanywa kwa njia ya maboza kutoka kwenye makazi na sehemu za biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabwawa yanayojengwa haya ni yale ambayo yatatumika kutibu maji machafu ambayo yanabebwa na maboza kutoka kwenye hizi pit latrines, ili yanapomwagwa pale yawe salama, yaweze kuwa treated mpaka yanapoenda kutoka yawe yamekidhi viwango ambavyo vinatakiwa, na hivyo yaweze kufaa kwa shughuli zingine au hata kuingia kwenye mazingira na yasisababishe uharibifu wowote wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabwawa haya yatajengwa eneo la Mirambo Barracks, pembeni tu kidogo ya mabwawa yale ya zamani ambayo yamezidiwa, na utekelezaji wa mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1,628,830,289 na senti 76, na mradi utatekelezwa na mkandarasi Pentus Exim Private Limited kutoka Dar es Salaam. Bodi na management ya TUWASA inatoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wetu wakuu wa Wizara ya Maji kwa namna wanavyojali afya za Watanzania wote wakiwemo wakazi wa manispaa ya Tabora kwa kukubali kutenga fedha hizi kwa ajili ya kujenga mabwawa ya kutibu maji taka.
Tukio hili ambalo linafanyika leo ni moja ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa chama chetu, ibara ya 100 kifungu J na K, kinachozungumzia kwamba kwenye kila miji miradi yote ya maji unakuwa na mfumo kama huu ambao leo sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashuhudia utiaji saini. Niwape salamu nyingi sana za kutoka kwa mwenyekiti wetu Mzee wa Kasubi, mjumbe wa NEC, lakini mjumbe wa kamati kuu. Tunachoomba sisi kama chama ni kwamba wale wakandarasi wahakikishe kwamba hizi ni fedha za Watanzania, kwa hiyo miradi lazima itengenezwe kwa kiwango ambacho kimekusudiwa, lakini si kiwango, kwa wakati.
Nianze kwa kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hichi kinachoendelea ni mwendelezo wa mambo mengi ambayo anaifanya kwa nchi yetu na kwa mkoa wetu wa Tabora. Mama alianza kumtoa mama ndoo kichwani, na kwa hakika kwa mradi mkubwa ambao sisi Tabora tuliopata wa maji kutoka Ziwa Victoria katika miji 28 na Tabora pia tukaweza kupata fursa ya kuongeza wigo wa maji kutoka Ziwa Victoria kufika sasa Sikonge, Kaliua, Urambo, na hivyo kwa kukamilisha sasa wilaya zetu zote kuweza kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Na tumeshuhudia utiwaji wa saini wa mradi huu mkubwa wa kujenga mabwawa ya kupokelea na kutibu maji taka yanayokusanywa kwa njia ya maboza kwa manispaa yetu ya Tabora. Lakini vile vile mradi huu tumeambiwa utagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600.
Na kwa kweli hili ni jambo kubwa, kwani tunajua mradi huu utaenda kuboresha zaidi afya za wananchi wetu. Tunaamini kwamba TUWASA ni taasisi inafanya kazi vizuri sana. Sisi kama mkoa wa Tabora tunafurahishwa na tunaheshimishwa sana na TUWASA na RUWASA. Hawajawahi kutuangusha katika kazi zao wanazofanya, na nyinyi nyote ni mashuhuda. Sasa hivi wamekuwa na utaratibu mzuri wa mawasiliano na wateja wao. Mafundi panapotokea changamoto ya mabomba, mafundi wanapata taarifa ya moja kwa moja, wana WhatsApp group, lakini pia wana utaratibu wa kutembelea wananchi. Lakini nafurahishwa pia wana utaratibu wa kuwasaidia kaya masikini, wazee ambao hawawezi kulipa maji, TUWASA wanawapatia maji bure. Hongereni sana.